Ndiyo, karibu na karibu tena mtazamaji, ikiwa ni siku nyingine na ni wakati mwingine tukiwa tunaenda kuyazungumza yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho, lakini wengine wanapenda kuniita profesa wa breaking news. Na leo bwana, katika pasi za mwisho nimekuandalia pasi fulani hivi ambazo ni nzito, pasi za moto kweli kweli, zimekuwa ni trending mtandaoni. Je, ni pasi gani? Ni pasi mpenyezo baina ya msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally na Ali Shabani Kamwe wakitupiana maneno kwa sababu ya mwandishi ambaye amefanya mazungumzo na Rio Ferdinand. Je, nini ambacho kimewafanya mpaka sasa watupiane vijembe? Mimi bwana nipo hapa kwa ajili ya kukupatia taarifa ambayo nimekuandalia na nitanakili na kusoma kwa jinsi wasemaji hao ambavyo wameweza kuandika kupitia peji zao za Instagram. Nikianza bwana na Ali Shabani Kamwe, yeye ameandika kwamba Wizara ya Habari na Michezo inatumia nguvu na akili nyingi sana kuiuza AFCON hapa kwetu kwa kuleta wageni mbalimbali wakiwemo wachezaji wastaafu wa Ulaya. Sasa waandishi mnaopata nafasi ya kuongea na hao wachezaji, naomba jikteni kwenye ajenda ya taifa, achaneni na ushabiki wa mpira wa nyumbani hapa. Na akaandika tena, mtaalibu hili jambo baadaye. Bwana Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans, amemalizia kwa kusema kwamba kwa mfano sisi Yanga tunajua huyo beki alikuwa mvunja kuni tu pale Manchester United, aliyekuwa anabebwa na Nemanja Vidic, lakini tumekausha kwa sababu ya kuheshimu juhudi za wizara. Tafadhali sana tubebe ajenda ya taifa na tuache ushabiki bwana. Huyo ni Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans ambaye ameweza kukemea vikali kweli kweli baada ya mtangazaji Mina Ali kuweza kufanya mahojiano na Rio Ferdinand. Na baada ya hapo bwana Mina Ali, kitu kilichozua gumzo ni kumuonesha goli la Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, goli ambalo alifunga kunako dabi ya Kariakoo iliyopita. Bwana sisi wazungu tunapenda kuita acrobatic, lakini Waswahili wanapenda kuita mambo ya TikTok. Lilikuwa ni goli kali sana ambalo binafsi liliweza kusemwa kwenye vyombo vingi vya habari maarufu hapa duniani ikiwemo CNN na vyombo vingine vingi. Na msemaji wa Simba Sport Club bwana Ahmed Ally, na yeye kwake akaona sio kinyonge, sio kinyonge, akamwagia binti Mina Ali maua yake kwa kusema kwamba na mimi bwana na nakili kwa jinsi ambavyo amesema msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally ameandika kwenye chapisho lake la ukurasa wa Instagram akisema kwamba taifa linahitaji waandishi wa aina ya Mina Ali, komposha kubwa, communication skill ya hali ya juu, uwezo mkubwa wa kuzungumza lugha nyingi za kigeni kwa ufasaha, lakini kubwa kabisa kujua audience wanataka nini. Interview ya Mina Ali imejikita kwenye moja ya sifa kubwa ya uandishi ambao ni mambo ya sasa, maybe ambayo anasema ni current affairs, lakini kitu ambacho kinatikisa Tanzania hivi sasa ni goli la Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Mwandishi Mina Ali kwa kulijua hilo akamuuliza swali Rio Ferdinand, na ndio maana Rio akauliza hii imetokea lini? Alitaka kujua kama ni jambo la sasa. Kimsingi ujio wa Rio umepata thamani zaidi na kufuatiliwa zaidi baada ya kuzungumzia goli la Chama, kwa sababu ndio habari ya mjini hivi sasa. Na bwana Ahmed Ally amemalizia kwa kusema kwamba hongera sana Mina Ali, wewe ni shujaa wa taifa hili. Kwa sasa tulipofikia, goli la Chama sio swala la Simba tena, ni swala la taifa, linazungumzwa katika level kubwa ya dunia. Goli la Chama linaitangaza Tanzania, linaitangaza ligi ya Tanzania NBC Premier League, linaitangaza dabi ya Kariakoo. Ndugu zetu msiumie, na nyie mna goli zuri tu, amefunga kipenzi chenu naoza beki, mpeni mwandishi wenu Ambokile alipeleke kwa Rio Ferdinand. Bwana huyo ni msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally akimalizia kwamba beki Bakari Nondo Mwamnyeto aliweza kutupia goli kali sana, na pia na wao wanaweza kumuonesha Rio Ferdinand, beki wa zamani wa Manchester United. Ndivyo alivyo malizia kwa kuna kile hivyo. Na mimi Na kufikia hapo bwana, nafikia tamati. Mtazamaji wa Mponela Update, endelea kutufuatilia kupitia peji zetu mbalimbali za kijamii ikiwepo Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Ukiandika Mponela Update usubscribe pamoja na kucomment. Mimi naitwa Michael, mimi ni mtaalamu wa pasi za mwisho, lakini wengine wanapenda kuniita Professor Breaking News.